Angalia zile. Si abo barushi. Abo barushi batawa. Ahon, ngo kivile abo bapepe. Atukose baba. Abo batawa.
We hang up. Hello? Oui. Jam.
Na championa yetu bado inaendelea. Mwenye kuwa kwenye mic ni Kalibanga Steven. Hapa tunaona tena hii ni machi ambayo inachezeka leo siku ya Mungu. Ni timu mbili ambazo zinajulikana kweli, ni Simba Star pamoja na B1, na naona kabisa wote wanapendeza pendeza, wote wako vizuri, hakuna hata mmoja ambaye tunaweza tukamdharau leo.
Teresa gush.
Basi mpira unaendelea, acha tuangalie pale. Jimwana uchukua, piga shot pale, nani atakuwa wa kwanza kuchukua? Mpira unatoka nje. Nakwambia leo mambo yatakuwa mazuri, naona kabisa uwanjani watu wote wanapendeza, naona wachezaji wote wako vizuri, bila kusaulika president wa B1 alisema kwamba mimi lazima hii championa nifanye kazi. Naona fareze za mpya kabisa anafungua nazo kwa sababu ya kuangalia jinsi gani wachezaji watakavyocheza vizuri. Tuangalie pale, anapatia huyo anaitwa kwa jina la Julien, ni mchezaji wa mpya hapo, alitoka Bujumbura hapa juzi. Hata tuangalie nani atakuwa pale. Hata tuone Chaste baba mtetezi namba 10, nani atakuwa wa kwanza? Baby anapanda na mpira Orge. Yaani kabisa mambo yako vizuri. Naona kabisa katika hizi timu mbili hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumdharau, kwa sababu wote wanakuja wanakania. Sijui Simba Star wako vizuri na B1 iko vizuri. Mpira wetu ni katika dakika 3 tu mpira unaanza kuchezeka hapa. Tuangalie nani atakuwa wa kwanza pale, anaugusa. Nani pale namba 1? Chukua mpira pale. Namuona Gerard anatuliza mpira. Piga chenga, piga santre, nani atakuwa wa kwanza? Hata tuangalie pale namba 13 wa B1. Anautuliza. Anatuliza. Mpira unarudishwa pale. Nani atakuwa wa kwanza? Mpira pale pale Gerard. Gerard, hata tuangalie Mkunde Matata. Kwa kipa pale, hata tuangalie. Namba 4 B1, piga mpira pale, nani atakuwa wa kwanza kuchukua? Hata tuangalie. Bado mpira unaendelea. Tunaona pale ni penalty. Ni penalty. Ni penalty. Ni penalty pale kabisa. Refa anaamua pale tayari B1 hapa sijui wanaingia, maji iko shingoni. Maji iko shingoni. Nani? Namuona joueur wa Simba Star anaitwa kwa jina la Gile, anajipanga kwenye mpira. Sijui pale goalkeeper anajipanga vizuri, acha tuangalie. Bao la kwanza. Gol! Bao la kwanza kutoka katika timu nzuri ambayo inaitwa Simba Star.
Penalty nzuri, mtoto mdogo alijipanga pale, ana umri wa miaka 18 hivyo. Anapiga bao la penalty, anavaa mgongoni namba 6. Mtoto mzuri sana anapiga bao nzuri la penalty. Nakwambia tayari B1 wameshapokea bao lao la kwanza kutoka katika timu hii ya Simba Star. Nakwambia kwamba Simba Star walikuja wanakania. Hata tuangalie bado mpira unaendelea. Anachukua pale namba 2 anachukua. Pata pasi pale nani? Gera. Chukua mpira piga namba 2. Lakini goalkeeper anaitwa kwa jina la Abdullahi, ni goalkeeper wa Simba Star. Ameshatumikia Simba Star muda mrefu sana. Nakwambia bao la kwanza ambalo tayari B1 wameshapokea huku. Na anatakuwa wakaza kuchukua mpira, piga shot pale. Hata tuangalie Chance baba mtetezi namba 8 pale. Mpira unaendelea, mpira unatoka nje. Hapa hapa sasa hivi tu mpira unaanza na tayari wameshapigwa kipigo B1. Bado mpira unaendelea. Namba 4 anachukua pale mpira nani pale? Anatulizwa. Hata tuangalie pale. Gera achukua mpira pale. Kosa pale, nakwambia refa iko vizuri. Refa anasema kwamba mimi nitafanya kazi ambayo FIFA wamenituma, na kweli anajaribu kufanya kazi kama walivyomwagiza. Ana bila kusahaulika kwamba huyu refa ndiye ambaye alikuwa tena refa katika mpira ambao unakwisha hapo jana, na leo tena yuko uwanjani. Ina maana kweli FIFA walimkubali kwa sababu ya kazi aliyoifanya jana, na ndio maana leo anatumika. Bado tuangalie pale, anachukua mpira pale, namba 4 wa Simba Star, piga shot pale, na anatakuwa kwanza kuchukua mpira unatoka nje. Sasa tuangalie pale, huyo ni defenseur mzuri alitoka Bujumbura, jina lake anaitwa Viti. Huyo ni Viti, huyu joueur wa B1. Hata tuangalie na atakuwa kwanza. Goalkeeper kwa vizuri, Abdullahi anauchukua vizuri sana, ni katika wa goalkeeper wazuri. Hata tuangalie nani pale, piga shot pale, na anatakuwa wa kwanza, anautuliza mpira, piga tenga pale, anapatia namba 6 anaitwa Pogba. Hata tuangalie namba 4 iko vizuri kabisa, nakwambia mpira uko vizuri, bila kusahaulika kwamba katika timu ya B1 hapa kuna wachezaji wa mpya wawili, mmoja anaitwa kwa jina la Julius, mwingine anaitwa kwa jina la Pogba. Pogba anavaa namba 6 mgongoni na Julius anavaa namba 5 mgongoni. Ni wachezaji wazuri walitoka hapo juzi, wanatoka hapo Bujumbura. Bishop anasema kwamba lazima afanye kazi, lakini tayari alikuja anawaleta akiwaamini, lakini tayari wameshapigwa kipigo. Lakini hatujui, baada ya dakika 7 tu mpira unachezeka, mpira unaendelea. Piga centre pale na atakuwa kwanza. Namba 6 ambaye anaitwa Pogba, gusa mpira pale. Na huku Lanzmeni anatoka jina la Mkasa. Hata tuangalie huyo namba 17 Joueur wa B1, hata tuone pale. Piga shot pale. Nani atakuwa wa kwanza? Anagusa namba 5, namba 6 Chance, lakini Kimararungu. Lakini Kimararungu ni defenseur mzuri sana hapa, anaongoza defense yake, anacheza vizuri hapa kwa sababu ni mchezaji mzuri sana na muda mrefu sana anachezea Simba Star, muda mrefu kabisa. Anacheza vizuri sana na wanamkubali, na ndio maana siku zote hakuna siku ambayo ameshagawahi kukosekana kwenye uwanja, hapana. Kosa pale Asele Zaka pale alifanyiwa kosa, lakini ameamuka, mtoto mdogo sana, ana umri wa miaka 17. Anavaa namba 10 mgongoni. Mpira unaendelea. Mwenye kujipanga kwenye mpira pale anatoka jina la Julius namba 5 ambaye ni joueur mpya, ndio turu yake ya kwanza anachezea katika uwanja hapa kwetu sasa. Piga centre pale. Nani atakuwa wa kwanza? Lakini Gerard anakuwa tayari kugusa mpira. Hata tuone pale namba 17 gusa mpira pale. Nani? Julius namba 5. Toa pale, hata tuangalie namba 2. Gusa mpira pale. Lakini goalkeeper ako vizuri. Abdullahi iko vizuri sana. Anasema kwamba mimi leo, goalkeeper anasema kwamba mimi hapo hamwezi mkapata bao kwa sababu mimi nilifunzwa na nilianza mpira nikiwa bado mtoto mdogo. Juzi tulimuuliza hapo akasema kwamba alianza mpira akiwa mtoto mdogo sana, na kuna sehemu ambazo ameshafika kwenda kuchukua mpira kule ni muda mrefu sana. Yaani huyo jamaa anaweza. Abdullahi anatoka jina la Abdullahi pale kosa, sijui kuna joueur ambaye iko chini na huyo joueur Iko chini ni joueur wa mpya ambaye anaitwa Juniors. Iko chini ni joueur mpya ambaye B1 leo alisema kwamba hata nao waje wampime waangalie, lakini bado hajazoea kiwanja, lakini anasema kwamba atajaribu kufanya kazi. Bado mpira unaendelea kule, golikipa iko vizuri. Nani atakuwa wa kwanza kuchukua mpira pale? Hata tuangalie namba 22 mgongoni ambaye anaitwa kwa jina la Mukunde Matata.
Kamera inabakia pale geuze sasa.
Mukunde Matata
Tangalo ajuwe. Ibo kama muhimu kila wenyewe na liende maana uko sigani.
Tayari B1 wameshapokea kipigo chao kimoja. Sasa tuangalie golikipa yuko vizuri. Golikipa anaitwa kwa jina la Pomfi. Sasa tuangalie pale. Anagusa mpira pale, hata tuangalie mtoto mdogo pale. Anagusa namba 10 Selezaka, hata tuangalie Mtiti. Mtiti alipiga lakini hakubahatika kupita kabisa. Hata tuangalie Mukunde Matata, hata tuangalie. Hata tuangalie. Hata tuangalie mpira bado unaendelea. Gusa pale. Lakini Gerard tayari amesha swati hapo. Hata tuangalie nani atachukua mpira pale. Hata tuangalie namba 5 ambaye anaitwa Julius. Anarudishwa pale namba 6 anaitwa Pogba. Huyo anaitwa Pogba. Hata tuangalie nani atakuwa wa kwanza pale. Hata tuangalie Chance namba 8 mgongoni anaugusa. Ni baadhi ya wachezaji wazuri Chance sema kwamba atacheza. Bado mpira unaendelea pale. Tayari dakika 11 mpira wetu unaanza hapa. Nani atakuwa wa kwanza kuchukua? Mpira unatoka kule yani. Tayari championnat yetu inaendelea bila kumwacha mzee mzima Gallas Foundation ambaye anaendeleza mpira wa leo. Abdullahi yuko vizuri, anapata nani pale, hata tuangalie. Gusa mpira pale. Gerard anapata mwenzie pale, hata tuangalie nani atakuwa wa kwanza kuchukua, lakini mpira inatoka nje. Mpira inatoka nje. Huyo namba 4 wa anatoka jina la Metuvichi, naye ni joueur mpya tayari, ni machi yake ya pili anacheza hapa kambini kwetu Msasa, naye alitokea Bujumbura. B1 anajaribu kuleta wachezaji wazuri wazuri. Wanakuambia kwamba katika historia yake kurusha mpira wa ani anarusha utafikiri kwamba ni shuti ya kilomita 2. Yaani mchezaji mzuri sana. Bado mpira hapa unaendelea, macho uwanjani, bila kusaulika kwamba tayari B1 wameshapata kipigo chao, bao la kwanza kutoka kwenye penalty. Mtoto mdogo ambaye anavaa namba 9 mgongoni ndiye amebahatika kupiga bao nzuri sana, na anatakuwa wa kwanza kuchukua mpira pale. Mpira inatoka nje, goli kutoka kwenye penalty na mtoto mdogo ambaye namba 9 mgongoni, na anatakuwa wa kwanza. Selezaka anachukua. Sasa tuangalie Baby Mayele, lakini mpira alijaribu kukimbia mpira ukawa umemwacha. Nakwambia hapa mambo sijui mambo yataisha vipi hapa. Anagusa Mkunde Matata, tuangalie. Hata tuone pale namba 7 anapata namba 9. Hata tuangalie pale namba 2 anachukua. Gusa mara tena. Jera pale Chumangoi namba 13 mgongoni, hata tuangalie. Uguse pale. Orje kabisa. Kwa Sasa pale ambayo Juma Ngoi amecheza kidogo, amemsukuma na mkono. Mambo yanaendelea, mpira bado unaendelea hapa. Na atakuwa wa kwanza, tuangalie Mkunde Matata Kimararungu anauchukua pale, anaupata nani pale? Pogba namba 10 anauchukua pale, nani pale? Jimo anapatia mwenzio pale, hata tuangalie nani pale, anautuliza pale, hata anarudisha, hata tuangalie, piga counter attack, anapata mwenzio, hata tuangalie Mkunde Matata anautuliza mpira pale, hata tuone Chance baba mtetezi namba 2 anatuliza, piga shot pale, anatoka wa kwanza. Mambo yanaendelea kuwa mazuri.
Kiwanja yaonekane.
Acha tuangalie pale. Nakwambia tayari dakika 25 mpira wetu unachezeka hapa. Piga shot imetubiti. Na anatoka wa kwanza pale, anatuliza mtoto mdogo. Hata tuone namba 6 anaitwa Pogba. Uguse pale, anauchukua Isa. Hata tuangalie Jera. Pale naona refa iko vizuri. Anachukua pale Chance, anampatia nani pale? Hata tuangalie. Mambo yanaendelea kwa vizuri. Hata tuangalie Mkunde Matata. Mkunde Matata. Hata tuangalie namba 9. Tuliza mpira pale, hata tuone. Piga centre pale, nani? Anauchukua na mpira, hata tuone. Piga shot. Piga shot, mpira unatoka nje. Yaani mtoto alikuwa alijipanga vizuri, piga shot, lakini mpira hakubahatika kuingia katika wavu pale, lakini hata tuangalie pale nani pale, hata tuangalie namba 7 anaitwa Jide. Jide anapata nani pale? Anaitwa Julius. Anapanda na mpira Julius, anapatia mwenzie pale, mpira inatoka nje. Kimara Rungu anauchukua na anatakuwa wa kwanza pale, anauchukua mtoto mdogo sana Mkunde Matata, piga centre pale, hata tuangalie, anaitwa kwa jina la Baby Mayele. Baby Mayele. Nani atakuwa wa kwanza kuchukua mpira pale? Mpira inatoka nje. Nakwambia leo kabisa mambo yako vizuri, nakwambia hapa Simba Star wanasema kwamba leo tunakuja ili tuweze kuchukua nafasi ya pili. Mambo yako vizuri pale. Mpira unaendelea, anachukua kwenye kichwa pale, anachukua namba 2, hata tuangalie Pogba namba 6 anaugusa, anapata mwenzio pale, hata tuangalie Jide, mpira alijaribu kukimbia, mpira umemwacha. Hata tuangalie pale.
Nisionekane, mimi nisionekane.
Nani pale? Sele Zaka piga centre pale, nani? Anautuliza yule anaitwa Pogba. Pogba. Pogba piga shot kule. Hata tuangalie. Gogo! Nakwambia pale ilikuwa bao, walikuwa walipiga vizuri sana, ambaye mchezaji mzuri anatoka jina la Pogba. Anatoka jina la Pogba. Nakwambia hapa mashabiki wanasema kwamba komentera hapa wanasema kwamba bao imeingia, wengine hapana bao kuingia, lakini tunajua VAR iko. VAR iko, hata tuangalie na hata kwa kwanza. Anachukua mpira pale nani? Kwa mpira pale. Nani pale?
Namba 4 anagusa nani pale? Gusa mpira pale. Nani? Musa. Tuangalie pale. Gusa mpira Musa. Musa panda na mpira pale. Hata tuangalie. Orje nzuri sana. Bado mambo yanaendelea kwa vizuri. Mboki nilisikia hapo jana, Mboki huyo ni joueur mzuri sana ambaye na leo anakuja kuangalia mpira nani star leo, lakini hawezi kujua kama ni star. Mambo yanaendelea pale nato kwa mtu ya problem. Bado mambo yanaendelea. Mambo yanaendelea tayari B1 wameshachukua kipigo kabisa cha kweli kweli. Bao nzuri kutoka kwenye penalty. Mtoto mdogo alijipanga namba 9. Hata tuangalie nani atakuwa wa kwanza. Hata tuangalie pale. Musa pale, Musa kuna mpira. Lakini namba 4 Metuvichi anauchukua. Kimara Rungu. Chukua mpira pale. Hata tuangalie namba 2, piga kabisa. Mpira alikuwa amechukua, hata tuangalie anaugusa pale mpira. Hata tuangalie. Kosa nzuri kabisa, alimpiga kabisa vizuri. Namba 6, namba 5 tayari ameshapigwa carton rouge na jina yake anaitwa Trezor, mtoto mdogo sana, ana umri wa miaka 16. Anapigwa carton jaune. Ni joueur wa Simba Star, tena mtoto mdogo sana. Bado tunaendelea kuangalia macho uwanjani, hatujajua mambo gani, sijui kocha wa B1 anaitwa kwa jina la Dume ya Nyama, anatulia tulia, sijui. Hata tuangalie pale, hata tuangalie pale, mpira unaendelea, anauchukua pale, namba 5, namba 5 ni pale, anatulia tulia mpira pale, piga shot pale, nakwambia kabisa, Baby Mayele mtoto mzuri, jina ilimfuata, anasema kwamba jina yake anasema kwamba anaitwa Baby Mayele. Tena hii timu ni timu ambayo alitoka hemo hapa juzi juzi, alikuwa anachezea Simba Star, lakini B1 walivyomwangalia jinsi alivyo wakasema huyu mchezaji lazima na sisi tumchukue, na tayari leo anavaa vareze ya B1. Ambia pale tunaangalia nani anatoka, joueur wa B1 ambaye anaitwa Kudra anatoka nje. Mtoto mdogo ambaye wa kuingia leo yuko na namba 27 mgongoni. Mtoto mdogo tayari ana umri wa miaka 15, hajaeneza 16 huyo mtoto. Umri wa miaka 27 anaingia. Piga shot pale, nani atakuwa wa kwanza? Gusa pale chance. Julius namba 5, piga pale. Piga swata pale, hata tuangalie. Jumangoi, piga tenga Jumangoi. Kama amerudishwa mpira pale, hata tuangalie. Anaitwa Metuvichi. Piga shot namba 4. Nani atakuwa kwanza? Baby Mayele. Hata tuangalie mpira unaendelea. Hata tuone namba 2. Gusa mpira pale. Piga santre pale, nani? Namba 4. Mpira kwa umetoka nje. Mpira unatoka nje kabisa. Nani pale? Hata tuangalie, gusa mpira pale. Namba 9. Hata tuangalie Julius. Julius piga shot pale, nani atakuwa kwanza kuchukua? Mpira ukawa umetoka nje. Tayari mitai deuxième mita, hatujui katika hii deuxième mita kitu gani ambacho B1 itabadilisha, na hatujui tena kitu gani ambacho Simba Star.
Sema na hii nisha rekodi.
Basi mpira unaendelea tayari, mitaa pili, hata tuangalie pale namba 22 Mkunde Matata, piga tena pale, kosa kabisa. Bila kusaulika kwamba tayari Simba Star wameshapata bao moja na tayari B1 wako na kipigo kabisa. Acha tuangalie pale nani, piga tena mara moja, piga shot pale namba 2, nani atachukua mpira pale, lakini mpira unatoka nje. Mambo yanaendelea kuwa vizuri, lakini bila kusaulika kwamba B1 wameshapata kipigo cha bao moja.
Lakini wanakuambia kwamba B1 iko vizuri. B1 anasema kwamba labda tungaliki tutagomboa hili bao, na wao wenyewe Simba Star wanasema kwamba tungaliki tutaongeza bao la pili. Lakini mambo yako vizuri. Mambo yako vizuri. Lakini wote wawili hakuna mtu ambaye anaweza kumdharau kwa sababu naona wote wanapendeza pendeza. Leo refa wetu anaitwa kwa jina la Larisha na landsman mwingine kule anaitwa kwa jina la Mkasa na mwingine huku anaitwa kwa jina la Mucho.
Niko nawaambia mnipatie macho ndo kwanza niwafanona
Hata tuangalie anagusa mpira pale. Namba 6 huyo anaitwa kwa jina la Pogba ni mzuri, huyo ni Juniors anatoka Bujumbura hapa juzi, ndio match yake ya kwanza anacheza chenga pale. Paul Pogba namba 6. Namba 4 huyo anaitwa kwa jina la Metuvichi. Ni match yake ya pili anachezea B1 katika championnat. Hata tuangalie Kimara Rungu defenseur mzuri, piga mpira pale, naye anatakiwa kwanza kuchukua namba 11, lakini mpira unatoka nje. Zeme anatoa mpira nje. Huyo anaitwa Pogba namba 6 mgongoni. Pogba piga chenga. Pogba pale piga chenga. Pacha mwenzie pale. Nani pale? Hata tuangalie Julius piga chenga mara moja, namba 5. Namba 6 anachukua mpira pale. Piga counter attack Julius, lakini defenseur mzuri anautuliza kabisa na utoa nje. Acha tuangalie nani wa kwanza kuchukua mpira pale. Acha tuangalie Kimara Rungu piga shota Baby Mayele, lakini golikipa kule wa Simba Star anaitwa kwa jina la Abdullahi. Hata nani wa kwanza pale? Acha tuangalie Mukunde Matata anachukua, lakini mpira unatoka nje. Abdullahi ni golikipa mzuri sana ambaye anaongoza. Bila kusaulika, shukrani zetu za dhati zimwendee Lega Manager GallasFoundation ambaye anasababisha leo sisi kukusanyika kwenye mpira. Hata tuangalie sele zake anachukua namba 2, piga pale, nani atakuwa kwanza? Paul Pogba namba 6 anachukua. Musa anachukua mpira namba 10 anampatia mwenzie pale. Hata tuangalie Julius piga, anampatia mwenzie. Hata tuangalie Julius piga, Musa anampatia namba 11. Namba 11, hata tuangalie pale Metuvichi namba 4 anautuliza mpira. Piga shuti pale, nani atakuwa wa kwanza? Anamsukuma kosa pale. Namba 10 Sele Zaka namba 10 piga shoti, nani atakuwa wa kwanza kuchukua mpira pale? Hata tuangalie counter attack chance baba mtetezi, hata tuangalie piga shoti kule. Hata tuangalie Juma Ngoya anatuliza namba 13 mgongoni, lakini mpira ukawa umemchukua kabisa. Alijaribu kukimbia lakini haikuwezekana. Nani pale? Pogba. Pogba piga chenga namba 6 mgongoni. Pogba ndo wa kwanza, piga shoti pale, nani atakuwa wa kwanza? Baby Mayele, mchezaji mzuri huyo. Hata tuangalie namba 2 Baby Mayele namba 66 mgongoni. Hata tuangalie pale mpira unaendelea, nani pale atakuwa wa kwanza? Hata tuangalie, piga counter attack, hata tuangalie. Shida anakimbia lakini Mukunde Matata anasema kwamba mimi namba 2 yangu lazima nitacheza. Anapata pale. Hata tuangalie counter attack. Piga shot pale lakini mpira ukawa umetoka nje. Huyo namba 9 tayari ndo mtu ambaye ameshapiga bao lake kwa penalty. Mtoto mdogo sana, ana umri wa miaka 18 na mtoto mzuri sana, anajua kucheza mpira. Tayari kule anajipanga kwenye kona kule. Kwenye kona, hata tuangalie shot yake itaisha wapi. Piga shot pale, lakini namba 10 hata tuangalie. Sele Zaka cheza na mpira pale. Na atakuwa wa kwanza kuchukua mpira pale. Baby Mayele kwa nyuma anagusa pale. Mpira ukawa umetoka nje. Ani pale Baby Mayele anapata nani? Chance anampatia namba 10 nani pale? Chukua mpira ungaliki juu sana, nani atakuwa wa kwanza? Namba 2 anachukua. Chance anauchukua, lakini mpira ukawa umemwacha, mpira unatoka nje.
Wewe wewe ashai.
wani nani otoni.
Mpira wetu unaendelea bila kusaulika kwamba tayari B1 wameshapata kipigo cha bao moja. Na hiyo bao ilitoka kwenye penalty.
Acha tuangalie pale mtoto mdogo anajipanga kwenye mpira pale. Acha tuangalie kule wanataka kugombolesha, nani ataingia? Namba 66 mgongoni, Juere wa Simba Star. Tayari nani ataingia? Ni Juere mzuri ambaye anaitwa Edmo. Edmo naye anaingia, anasema kwamba pale ambapo mlishindwa na mimi nakuja kutengeneza. Acha tuangalie shuti, nani wa kwanza pale? Namba 20 Mkunde anagusa pale Jera. Piga chenga Musa, lakini namba 6. Namba 6 ambaye anaitwa Pogba anamwangalia, lakini nani pale? Namba 7 kontra attack mjeno. Jera piga shoti, lakini mpira kwa umetoka nje.
Chance iko kule na chance iko huku na
Nakwambia mpira sasa unaanza kuwa vizuri.
Baby na
Anagusa mpira pale, anampatia Sele zake. Anampatia mwenzie pale. Nani pale? Gusa mpira namba 2. Piga shoti kule, nani atachukua pale? Acha tuangalie Kimara Rungu. Acha tuangalie Juma Ngoi. Piga mpira kwa umetoka. Nani atakuwa kwanza kuchukua? Sele Zaka. Piga blockage, lakini blockage kama imemshinda na mpira unatoka nje.
ule wa Madrid.
Mambo yanaendelea kuwa vizuri. Hatujajua nani ambaye atachukua ushindi, lakini bila kusahaulika kwamba B1 wameshapigwa kipigo na Simba Star. Simba Star wanasema kwamba hii mwaka tulifika tulipigwa forfait, lakini wanasema kwamba hii nyingine mwaka hii sasa lazima Musa pale, hata tuangalie. Hata tuangalie kosa. Lakini nakwambia Landsman alipandisha kitambaa, lakini refa alikuwa vibaya. Ejimo anajipanga kwenye kona kule. Ejimo anajipanga kwenye kona kule. Golikipa anaendelea kuwapanga watoto vizuri kule. Acha tuangalie shot pale, nani wa kwanza? Golikipa anaugusa, Musa anapiga kichwa, mpira unatoka kule. Jera piga, lakini amepiga swata Jera namba 13 mgongoni. Mpira kama umetoka nje. Pale Metuvichi gusa mpira. Nani pale wa kwanza? Namba 11. Gusa pale mpira namba 9. Gusa mpira pale. Anautuliza na kifua. Lukunde Matata akawa ameuchukua. Ejuma anatulia mpira pale. Piga tena mara moja. Ejuma anavaa namba 8 mgongoni. Acha tuangalie Metuvichi. Tena zaka anatuliza, acha tuangalie. Anaugusa namba 7. Tulia pale Julius. Anapiga shot kule, nani atakuwa wa kwanza? Chance, piga counter attack kule Chance. Piga counter attack, acha tuangalie. Chance, piga shot kule. Lakini mpira unatoka nje kona kule. Chance alijaribu kukimbia lakini haikuwezekana. Mpira unaendelea huku. Karibuni dakika 65 mpira wetu unachezeka. Hatujui mpira utaisha vipi. Kati ya hizi timu mbili nani atachukua ushindi wa leo. Kona kule ambaye anajipanga kule ni Dani. Piga shot kule, nani wa kwanza? Gusa mpira pale. Lakini mpira ukawa umetoka. Acha tuangalie counter attack pale nani? Juma Ngoi namba 30 mgongoni. Gusa mpira. Piga chenga mara moja. Piga chenga mara, lakini mpira unatoka nje. Kosa nzuri, amemsukuma kwa mikono yake kabisa. Pale ni kufra. Pale ni kufra, tujui kitu gani ambacho kitatoka pale. Nani anajipanga pale kwenye kufra? Mchezaji wa mpya huyo ndo machi yake ya kwanza anacheza katika hii uwanja hapa kwetu Msasa. Namba 5 mgongoni anatoka jina la Julius. Alitoka Bujumbura hapa juzi tu. Anakuja kucheza mpira lakini wameshapata kipigo. Acha tuangalie pale ile kufra, piga shot pale. Nani wa kwanza? Lakini mpira unatoka nje, alipiga vizuri sana japokuwa mpira haukuchukuliwa. Mpira bado unaendelea. Acha tuangalie nani wa kwanza, Kimara Rungu. Metuvichi namba 4. Nani wa kwanza kwenye mpira? Acha tuangalie.
Kimararungu, hata tuone nani pale, namba 11 anauchukua. Hata tuangalie counter attack namba 9 wa Simba Star. Piga shot kule namba 2. Mpira inatoka nje. Mpira kweli unaendelea. Simba Star wanasema kwamba sisi lazima tuchukue ushindi katika machi ya leo. Wanajipanga pale. Mpira unaendelea kule, hata tuangalie huyu anaitwa kwa jina la Julius mwenye kujipanga kwenye mpira, piga shot kule, nani atakuwa wa kwanza? Anachukuliwa na mpira, hata tuangalie. Gusa mpira pale, Baby Mayele namba 16, piga chenga mara moja. Piga pasi pale. Acha tuangalie kule. Anapigwa carton rouge. Anapigwa carton rouge Baby namba 66 mgongoni. Anapigwa carton rouge Baby Mayele, na mwingine anapata jaune pale. Mpira unaendelea. Huyo mchezaji ni mtu ambaye anakuwa na hasira sana, kabla ya kosa kidogo tu akawa amemrushikia na kichwa. Huyo jamaa tulisikia jana historia yake, anasema kwamba yeye hakuwaga anapenda kupigwa, sababu siku zote yeye akicheza anakuwaga anapata bao zake nzuri nzuri, lakini yule anatoka nje kwa sababu ya kosa ambayo ameicheza kupiga mwenzake juere kichwa. Tayari huku B1 wanacheza watu 10 na Simba Star wako watu 11. Hatujui sasa leo hapa nani atachukua ushindi, kwa sababu tayari mtetezi wa timu ameshatoka nje, ambaye anaitwa kwa jina la Baby Mayele anatoka nje bila kusalika kwamba mechi yake ya kwanza alipiga bao 2. Piga shoti pale Baby. Acha tuangalie kule nani atakuwa wa kwanza, namba 9 ambaye, acha tuangalie pale, piga tena pale, panda na mpira, lakini mpira inatoka nje. Nakwambia mpira wa siku ya leo uko vizuri, japokuwa tayari B1 wa wachezaji wa NA wameshapigwa rouge. Hatujajua sasa kitu gani ambacho watakachokicheza, lakini tutaangalia ufundi wake. Tutajua ufundi wa B1 leo na tutajua sasa udhaifu wa Simba Star. Hatujui kwamba B1 wataongezwa lingine goli. Hata tuangalie nani pale, namba 5, piga tenga, piga shoot kule, nani atakuwa kwanza kuchukua mpira? Namba 11, piga Musa Orge. Mambo yanaendelea kuwa mazuri mazuri, japokuwa B1 walishapigwa rouge kule. Mambo yanaendelea kuwa mazuri. Namba 7 Ejidi anatoka,
Hii ndio mission.
nani anaingia kule?
Edmond
Mambo yanaendelea kuwa mazuri kule.
kana
Piga shot kule namba 4, gusa mpira. Namba 6 anautuliza, piga counter attack. Acha tuangalie counter attack. Acha tuangalie golikipa iko vizuri. Golikipa alikimbia Juma anarudisha. Acha tuangalie Julius anapatana nani pale? Juma Ngoi namba 30 mgongoni. Panda, piga shot kule, nani atakuwa wa kwanza? Lakini Kimararungu akawa ameuchukua. Defenseur mzuri sana Kimararungu.
match ya yangu Edmond alikuwa
Acha tuangalie kule, mambo yanaendelea kuwa vizuri.
na yeye alisho alikuwa alipigwa na ina mtitulaire sanivunjani
Acha tuangalie kule, mpira bado unaendelea.
hapa na yake
Gusa pale.
Tuangalie pale namba 20 anatuliza Mkunde Matata. Gusa Kudra. Mpira inatoka nje. Mpira uko vizuri sana.
Dede.
Namba 2, hata tuangalie mpira unatoka nje.
Watia msho sile.
Mashabiki wako kabisa, tunashangilia mpira leo. Tayari dakika moja kumaliza mpira. Nani pale Sele Zaka anachukua? Nani atachukua mpira? Mpira inatoka nje kule.
Ona hibla. Hibla ni
Ani pale?
Shase funga Mungu we shase.
Hata tuangalie.
Isha pale.
Itaweza
Yaisha vinaweza.
Hata tuangalie pale Jumangoi.
Ilishimite kwa kesho mite mutile.
Metufiti namba 4 anachukua. Nataka kurusha yani, acha tuangalie. Action taisha vipi pale, acha tuone.
Una wana pere acha tagi hani pere acha. Eh, angihana.
Chukua pale.
Nanga.
Piga pale, acha tuangalie. Yule mzuri anampatana ni pale. Mkunda Matata piga lakini Sele Zaka anachukua mpira. Bado Mkunde Matata kuna mpira. Panda pale Mkunde Matata anampatia mwenzio pale.
Pere acha ani pere acha hana.
Anaitwa Julius. Anaitwa Julius pale, lakini mtoto mdogo anamdandia anamwambia, "Oh, unaenda wapi wewe? Tulia." Acha tuangalie baby, mtoto mdogo miaka 15 tu. Acha tuangalie 15, mtoto mdogo jamani, miaka 27 mgongoni. Acha tuangalie counter attack, mtoto mdogo anamwambia wewe tulia, tulia wewe. Mimi mtoto mdogo jamani, tulia. Piga cheka pale. Angalia wewe. Unaenda wapi? Anamwambia wewe tulia. Mimi mtoto mdogo na mimi ni mfupi na miaka yangu kidogo, lakini nitacheza mpira leo. Tayari mpira unakwenda kuisha.
Ona rushani ona rushani.
Yaani nakwambia mpira unaenda kuisha kule.
Ule ndo kwa sukuma ende rushani ona na kibana na
Mambo yako vizuri vizuri. Mpira unaenda kuisha, pana bado dakika moja tu kumaliza mpira wetu.
Nauliza naro.
Hata tuangalie, piga shot kule, lakini goalkeeper anauchukua. Goalkeeper anauchukua. Mkunde Matata pana anapata mmoja pale. Mpira ukawa umeisha. Tayari mpira wetu unaishia hapa. Mpira wetu unaishia hapa. Celebration watatambaa. Watatambaa kwa miguu, watatambaa. Yaani hawatatembelea kwa miguu yao, watatambaa kweli kweli. Nakwambia celebration. B1 walikuja wanavaa vareze mpya na tayari wanapigwa kipigo cha lala salama katika dakika 10, katika dakika 6 tu wakawa wamepata bao premier mita. Celebration pale. Celebration kule, nakwambia mambo yako
Kamyonga na kamyonga shetani. Tende kwa kamyonga, kamyonga ni mtebele.
mambo yako vizuri vizuri kule. Mpira unaisha, B1 inapigwa bao moja na Simba Star wako na sufuri ya bao. Lala salama kabisa, waliwapiga lala salama vizuri vizuri, lala salama. Hapa tunaona, sijui ndugu yangu, tutakuuliza maswali kama maswali mawili tu. Naona kabisa unavaa vareze ya B1 na tunajua kawaida ya B1 inakuwa ni B1 juu juu sana. Sasa leo tunaona unavaa vareze ya B1, sijui sasa leo wakati ulitoka nyumbani ulikuja unajiandaa vipi B1?
sana.
Sasa tunataka kuuliza kipindi kutoka nyumbani ulikuwa unajua kama B1 leo itakuwa vipi?
Ndio, nashukuru sana wajournaliste wetu.
Ongea vile vile waliongea jana.
Ndio kweli mpira ya leo ulikuwa mpira kali sana.
Ndio.
Mpira wa leo ulikuwa kali sana, umefurahisha, umeanza vizuri na umekwisha vizuri.
Ah. Ndio. Ndio. Ndio.
Kweli kwenye timu hizi mbili hapa kwetu ni timu bora, B1 ni timu
Ndio. Ah.
Walikuwa wanalipa lingitufikisha leo.
nzuri na pia Simba alikuja nzuri.
Lilitufikisha jana.
Ndio.
Kweli kwenye mchuano huu B1 imekuja na imani kwamba itafunga, lakini kilichotokea uwanjani ni tofauti, lakini bado B1 haijapoteza bado.
Ya. Ndio.
Inao mchezo ambao unaobaki, mchezo umoja dhidi ya Muungano, na baadhi ya zile timu mbili B1 ikipata ya kufunga B1 inaweza endelea, na B1 ikipata
Ah. Itaendelea.
Ambaye anaitwa kwa jina la Abdullahi, mtoto mzuri sana na kweli baadhi ya wa goalkeeper hapa kwetu sasa anaweza. Abdullahi anapiga namba 1 yani. Hey. Anajiamini. Anapiga alama hapa na mnaona. Basi tuachane na kuna swali ambalo tulikuwa tunakuuliza. Katika mpira wa leo jinsi mlivyocheza, wewe ulikuwa unajiamini vipi ulipotoka nyumbani kule? Ulikuja unajiamini vipi katika mpira wa leo?
Ambao mimi naweza kuzungumzia kwa sababu sio tena wajwere na ambao hakuna mtu alikuwa kuja tegemea kama atabeba victoire.
Ndio.
So kwa sababu kila kitu ni bahati.
Kila kitu bahati.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona tupatia hii chance ya leo 3 point. Kwa sababu sio kila mtu alikuwa anategemea kama hii 3 point tutaibeba, kwa sababu ni football, hakuna ekipe nyepesi huko.
Ndio.
Ambao ningewapatia wenyewe courage kwa sababu wamecheza. Namshukuru Mungu, mimi naweza nikazungumza kwa kuona nimebeba victoire ya 3 point. Hicho tu naweza kusema nashukuru Mungu.
Lakini nikuulize Abdullahi, hivi katika machi ambayo inakuja huko mbele, vipi tena unaweza ukaongelea kidogo kama vile jinsi unavyojijua kama goalkeeper?
Ambao mimi naweza kuzungumza machi ya kuja, siwezi kukwambia kwamba nina ushindi.
Ndio.
Lakini kwa kutokea kila mtu, hakuna mtu anakubali kushindwa.
Ndio.
Ambao mimi nasema kwamba wafana wetu na wengine wajue wenzangu wajipe imani kwamba tutapata ushindi tena. Kwa nguvu za Mungu.
Basi tunakushukuru sana, lakini unajua kama mtu ambaye aliweka champion na hii unamjua?
Hapana, si
Anaitwa kwa jina la Gallas Foundation. Yaani ni mzee mzima. Alafu tunashukuru sana ndugu yangu goalkeeper, ulicheza vizuri sana. Asante sana.